E bwana, leo Sanuka tumetimba Mbezi ya Kimara kwa ajili ya kumfata mchizi kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Mwana anaitwa Savage, tutapiga naye mastori kibao. Kwa maana hiyo usitoke hapo, usibanduke, chill na sisi ili uweze kupata interview kali na mwanangu Savage. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa dadi.
E bwana, mimi nimekuona mbali sana ndugu yangu, kutokana na muonekano wako, kutokana na the way ulivyo na the way ambavyo unaishi na background yako na nini, nimekuona nikasema ngoja nisanuke na wana ili tuweze kupata feedback yako, tuweze kupata historia yako. Kwa majina yako yote matatu, unaitwa nani?
Ya, yani kwamba wewe ulikuwa unataka jina langu halisi au ambalo yani brand.
Tuanze kwa jina ambalo unalitumia aidha mitandaoni ama jina lako la umaarufu, lakini pia ningependa tupate majina yako yote matatu ambayo wamekupa wazee wako.
Ah, mimi jina langu kabisa ambalo natumia ni mpaka Mbezi wananijua ambalo brand ni Savage. Ila jina halisi kabisa ninaitwa Boniface Brown Mapuga. Hilo ndo jina.
Boniface Brown.
Yeah.
Sasa wadau wa Sanuka Media leo wangependa kujua Savage ni kijana wa namna gani, ni kijana ambaye anafanya mishe gani mjini?
Mimi bwana, mishe zangu za nguo kama unavyoona, nafanya mishe za nguo. Na mimi labda nikwambie kwamba brand yangu mpaka nakuwa hivi ni mazingira kama haya unayoona hivyo.
Ni nini ambacho kilikushawishi kuchora tattoo kama ambavyo tunavyokuona umechafuka mwili mzima? Ni kitu gani ambacho kimekushawishi, ama kuna mtu ambaye labda ulimuona ukasema unapenda awe role model wako na nini and stuff like that?
Yeah.
Watu wa Sanuka Media wangependa kujua hicho kitu.
Yeah, ni kweli mimi nilimwona Savage mwenyewe.
Okay.
Yeah, nikafeel ndo kama unavyoona nimechora tattoo. Ila napenda tattoo.
Mwilini mwako una tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Mwilini mwangu na tattoo nyingi brother, na tattoo nyingi sana. Sijavua shati, nikivua shati pia na tattoo nyingi sana.
Na tattoo zako huwa unachora kwa maana ama unakuwa unachora tu ukiona labda role model wako Savage amechora tattoo fulani na wewe unamkopi, au tattoo zako zinakuwa zina maana? Kwa mfano kama hapa nimeona kuna machozi mawili yanadondoka yana maana, huku unaona kuna bless, kuna mambo mengi sana. Wadau wa Sanuka Media muoni, lakini mimi naona mchizi amejichafua na tattoo zake zina ishara fulani fulani. Sasa huenda akatusanua labda anachokifanya kina maana kwake na akatupa hizo maana. Tattoo zako zina maana gani kwenye mwili wako?
Tattoo zangu zina maana nyingi sana. Kama hii machozi ni ndugu yangu mmoja hivi alishakufa kwa kansa. Kwa hiyo kama namuenzi machozi. Blessed, simuona hapo kuna blessed my life and my family. Bariki maisha na familia yangu. Ndio hivyo.
Na jamii yetu ya Kitanzania au ya Kiafrika kwa ujumla, ni swala la kuchora tattoo ni jambo ambalo bado hatujakuwa kwenye ulimwengu au kwenye tamaduni hizo. Mara nyingi kwa mtu akijichafua kama hivi, huenda jamii ikamchukulia tofauti. Wewe unaishi vipi na jamii?
Na mimi bwana, kusema ukweli kweli ulivyoongea ni kweli, Watanzania bwana tuko nyuma sana. Ila mbele wanaelewa, ila Watanzania hawakuelewi. Kama hivi nikipita sehemu yani watu wote wananishangaa. One muone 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 mshikaji, unajua eh? Ndio ninavyoishi nao kila siku. Ila fresh yani Wanyamwezi kama hawa wananielewa ni kwamba unyama. Unajua eh? Yeah.
Na makazi yako wewe ni huku huku Mbezi ama ni Mbezi ni sehemu tu ambayo unatafuta riski?
Mimi nimepanga Temboni.
Okay.
Ila bi mkubwa mshua wanakaa Mbezi. Ya, na mazingira yangu ya kupata hela ni Mbezi na Wanyamwezi wangu kama hawa. Ya, hivyo.
Swali jingine la kizushi ni nani ambaye kibongobongo namaanisha ni mtu gani ambaye unamuishi, yani ni mtu ambaye unaweza kusema, sababu tumesema role model wako ni Savage mwenyewe na Savage hayupo Bongo wala hayupo Afrika, na imani kabisa wapo wabongo ambao ni mastaa wakubwa wanachora tattoo kama ambavyo ulivyokuwa wamechafuka.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nitakupa mfano wa mshikaji anaitwa Official Brown, sijui unamfahamu?
Ya, official namjua.
Yeye unamchukuliaje ama ni mtu, sababu naona nikikuangalia wewe una mikato ile ile ambayo Brown yuko nayo na anatembea nayo. Naona hata vimo vyenu ni watu ambao mnaendana sana. Na ushai kumfuatilia Official Brown ukajua feedback zake na nini na maisha yake kwa ujumla?
Brown, ya, namjua.
Namjua.
Ni mwanao au ni mtu ambaye unafahamiana naye tu mitandaoni?
Yule ni mwanangu kabisa, yani yule ni mwanangu kabisa, na yule alishai kukaa kwangu ndani ya miezi miwili. Muona bwana, namjua ni mtu fulani ambaye ni mshamba kwanza, alafu ni mtu fulani ambaye yani mimi yani simkubali kwa kiufupi.
Kwa nini mshamba sasa?
Mikato yake tu bado si unajua, kwa sababu unaona hata hizi tattoo ambazo nimechora hizi mimi ndo nimemconnect naye jamaa, tattoo ndo kaenda kamchora. Kwa hiyo mimi namuona kama unajua
Sasa ushamba hapo unakujaje ndugu yangu? Ndio kitu ambacho nataka nikijua. Yaani kwa nini mshamba yani?
yule aliniletea tamaa kwa demu wangu fulani hivi.
Za vipi?
Kuna demu wangu mmoja anakaa Madale Salasala. Kwa hiyo yule demu alivyomtongoza mimi nikamwona kama mshamba. Umeona bwana?
Kwa hiyo alikuwa ni mwanao na ikapelekea bifu lenu limetokana na demu yani.
Yeah, alimtongoza demu wangu.
Hem, tupe hiyo story ilikuwaje yani?
Brother, hiyo story ni ndefu sana. Ndio maana mimi na Official Brown hata tukikutana hivi viwanja na nini, yani tunavimbiana, si unajua, kwa sababu mimi namuona kama vile bado mshamba. Tuongee.
Lakini sasa si mwana, kwa nini? Unajua mademu bwana sometimes na yenyewe labda alileta tu shobo kwa mwana na nini. Wewe mwanao kama ni mwanao, kwa nini umemind au umemkunjia kwa sababu ya demu tu mwanangu? Na mbona kama hapo umefeli?
Demu alikuwa na mipango brother. Demu alikuwa na mipango jamaa. Alafu sasa chengine ambacho mimi na mind na mwana mshamba, unajua bwana, ukimtaka demu ingia unavoingia wewe, sio unanikanyagia mimi, unajua eh? Sasa yule alivyoingia akanikanyagia mimi, alivyonikanyagia mimi, mimi nimemuona kama mshamba. Umeona bwana?
Sasa hivi mkikutana mnapiga story.
Hapana.
Lakini mnakutana.
Sana. Viwanja tunakutana sana, amna hai amna nini, kila mtu kivyake, kila mtu anavimba kivyake. Umeona bwana?
Yaani bwana huyu na Official Brown walikuwa ni washikaji, lakini wameingia kwenye bifu baada ya huyu bwana kuchukuliwa ama kutongozewa demu wake na Official Brown. Ni story ambayo mimi imenisisimua kidogo, kwa sababu ni kutoka kwenye uwana mpaka kuja kuwa maadui, lakini kisa ni demu. Dai bwana, kidogo imenipa mkanganyiko kidogo sisi kama Sanuka Media, lakini bado tuko naye, tunaendelea kupiga naye story 1 2 3. Usibanduke hapo, lakini pia kama hujasubscribe fanya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, sasa nini ambacho unaweza kumwambia Official Brown? Sababu huenda akawa anaiona hii interview, ni kitu gani ambacho wewe ungependa labda Official Brown umwambie? Una ujumbe gani yani kutoka kwako?
Mimi namwambia kwamba ajiandae, kwa sababu mimi bado hapa unyama unaongezeka, yani ajiandae. Na kitu ambacho mimi nataka nimwambie apunguze ushamba, sababu Official Brown brother hujakaa naye, ukikaa naye hata uongeaji wake bado wa kishamba sana. Yaani huyo jamaa bado mshamba, umeona bwana. Kwa hiyo mimi nachomwambia, sababu yeye yuko mazingira fulani, inabidi kidogo apunguze ushamba ushamba nini ya hivyo.
Bwana, tutamtafuta mwana, tutapiga naye interview naye atatueleza kwamba ni kweli alikuchukulia demu wako na ni kweli mshamba kama ambavyo wewe unasema, na ikiwezekana mimi ningependa niwakutanishe. Unasemaje katika hilo?
Fresh, yani fresh mwanangu, tukutanishe fresh.
Okay, toka kwa Official Brown tuje kwenye maisha yako sasa. Nini ndoto zako kama kijana? Nini tunaweza kusema dream zako ni nini wewe kwenye maisha haya ambayo uko nayo na ulioyachagua?
Mimi maisha yangu ambayo nimeyachagua, mimi nataka niwe kama Savage. Twin Savage mwenyewe, kama ushawahi kumsikia au ushawahi kumfuatilia, yeah, ndo ndoto zangu hizo. Yeah.
Lakini kibongobongo naona kama kidogo watu kuwaelewa watu kama nyinyi imekuwa mtihani hivi.
Yeah, kweli si unajua bongo, ila mbele mbele watu wanaelewa brother, mbele mbele watu wanaelewa. Na labda si nikwambiaje ambacho kitu unaweza ukanielewa. Wewe mwenyewe simuona watu wanavyonishangaa na nini. Bado ujue bongo bado kuna ushamba. Mtu atakuchukulia kivingine, ila mimi I don't care, si unajua ya nafanya yangu.
Ushawahi kufikiria kuchomoka, yani kwenda kuishi mbele?
Brother, mimi nina mademu mbele. So yani nifikirie mimi hata kesho nikiamua kuondoka naondoka. Umeona?
Shida nini sasa? Kwa nini usiende kiwanja mzee?
Bado sijatimiza unyama wangu hapa bongo, nataka unyama uwe bwana. Mimi nikitaka nikiondoka hapa naondoka na unyama. Ndio unyama ni mwingi sana.
Okay.
Yeah.
Lakini mimi nawafuatilia vijana ambao mara nyingi huwa mnachora chora tattoo. Ni vijana ambao mko yani mna maono fulani. Watu wengi ukiwauliza wanaochora tattoo, ndoto zao ni kwenda Ulaya. Ndoto zao ni kwenda South Africa.
Na wengi washatembea. Wewe ulishawahi kutoka nje ya nchi na kwenda labda South Africa wapi?
Mi brother nimeenda nchi moja tu. Ni nchi moja loko sana ila ambayo kwa hapo nimeenda Kongo tu. Kongo, yeah, nikaa.
South Africa hujaenda.
Siwezi kwenda nchi mbovu kama hiyo mimi. Mimi inabidi niende nchi ambayo brand brother. Hapo Kongo wenyewe nimeenda kujichoresha. Yeah, mimi nataka niende nchi ambayo brother, wewe acha tu yani.
Mahusiano yako yapoje? Ni msichana wako anaelewa harakati zako?
Mimi sio msichana mpaka mama yangu mwenyewe anaelewa kwa sababu nimekita masikio, pua zote kanikita bi mkubwa. Yaani msichana wangu na mtoto wangu pia mwenyewe yani nilomzaa au sio bwana, nataka kama mimi.
Una mtoto pia.
Na mtoto brother.
Na unataka mwanao awe kama wewe bwana. Mwamba yeye anaelewa unyama ambao anaufanya na anataka mwanae awe kama yeye alivyo. Bwana, hii nimeipenda sana. Kwa nini unapenda mwanao au unataka mwanao awe kama wewe ulivyo?
Afuate nyendo za babake, sure. Big daddy.
Ni wa kiume sio?
Yeah, ni yeye ya kiume.
Na mzazi mwenzio uko naye, unaishi naye ama?
Mzazi mwenzangu nilikuwa naishi naye, sema tukaja tukazinguana tu kwamba kifamilia unajua. Alikuta message na nini, si unajua sisi Wanyamwezi bwana hatuna mchumba mmoja. Kwa hiyo akamind nini akabwaga na mimi nikabullshit kutoka na mimi mwenyewe ile brand.
Huyu ni mwanao umetuambia, lakini nikimwangalia mwanao huyu simuoni na tattoo yeye.
Yeah. Yeah.
Na lakini huyu mwanao ana tattoo nyingi sana. Hii imekaaje kwamba wewe mshikaji wake hauna tattoo lakini mwanao au unazo tu sehemu ambazo,
Hapana, mimi sina tattoo. Unajua tattoo kuchora ni mpaka uwe na kitu ambacho unamaanisha, si unajua zile. Ikifikia kuchora tattoo basi sisi wenyewe tutachora.
kwa maana kwamba utakuja utachora tattoo.
Yeah, unyama.
Unaitwa nani mwanangu?
Kelvin Lion.
Ndo unasimamia mchongo huu hapa.
Ofisi kama unavyoona nini? Unyama.
Mwanao huyu una life yake unaielewa lakini vizuri kwamba yani yuko poa na wana, yuko poa na jamii, asumbuliwi na mtu yoyote na nini.
Mchizi yuko fresh nini na kila kitu kama unavyomuona nini kapoa, si unajua zile.
Umesema kwamba hii biashara ni wewe ndo una run na mwanao hapa. Sasa ikitokea labda msanii ama modo anataka kufanyiwa design za nguo mbalimbali, mnapatikana vipi? Labda namba zenu za simu kwenye mitandao ya kijamii na nini?
Bwana, mi Instagram natumia Kelvin Lion. Kwa namba za simu ni 0710 13 17 33.
Mnatoa huduma lakini ya kuwavesha wasanii pindi labda msanii atakutoa chupa lake na nini, mnaweza mkamvesha?
Hizi tushafanya sana kwa wasanii wengi kama Lunya. Lunya video ya kwanza hivi ni video gani ile?
Ile nani inaitwaje? Kuna video fulani
Ambayo tulifanya.
Mlimvalisha Young Lunya.
Lunya, wasanii wengine wakina Ice Boy nao tushavalisha kidogo. Kuna CV hapa nasema zipo kwenye simu, si unajua.
Sawa sawa. Bwana, washikaji pia wanadili na kuwavesha wasanii mbalimbali kwenye video mbalimbali na washafanya kazi hizo, kwa maana kwamba namba ndo hizo, ukihitaji kufanya nao jambo wapigie, wacheki kwenye mitandao yao ya kijamii ambayo unatumia Kevin Lion, utamkuta huko na utaongea naye kuhusiana na masuala ya fashion, atakuvalisha.
Kevin Lion.
Lakini tuamie kwa mwana ambaye kaamua mwili wake kuufanya kuwa gazeti. Tumalize naye kipindi, lakini usisahau kusubscribe. Bwana, tunaua kipindi. Una ushauri gani kwa vijana ambao wanatamani kuchora tattoo?
Mimi na ambacho nachotaka kuambia vijana, chora kitu ambacho chenye maana. Usichore tattoo ili mradi unachora tattoo, au ili mradi umemwona mtu kachora tattoo na wewe ndio uchore tattoo, itakukosti. Umeona bwana?
Bwana, ushauri wake kwa washikaji ambao wanatamani kuchora tattoo. Chora tattoo kwa maana, usichore tattoo ili mradi umechora tattoo itakukosti. Hayo ni maelezo ya mshikaji ambaye yeye ni tunaweza kusema ni muasisi na ni mtu ambaye ana matattoo mengi na ameamua mwili wake kuufanya kuwa gazeti. Bwana, hii ni Sanuka Media. Tumefunga kipindi chetu na mwana ambaye tumemubukia mpaka Mbezi kwenye biashara yake. Lakini mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, maana ma interview ni mengi, ma entertainment ni mengi, lakini pia kuna Wapenzi mbalimbali ambao wanaofuatilia kwenye kipindi cha Sanuka na Aunty Latifa tuko naye, kuna Sanuka na Uncle Zube tuko naye. Mambo ni mengi kwenye Sanuka Media. Kwenye wanaopenda mpira wapo, wanaopenda mpira wapo segment yao ya mpira. Kuna mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo endapo ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata notification zetu. Thanks you. Asante.